Wasia wangu kwa Waislamu wote Tanzania ni kwamba tuko katika mwezi wa Shaaban na mashindano haya ndio yatakuwa mashindano ya kwanza katika yale mashindano ambayo tunafanya katika mwezi wa Ramadhani. Lakini safari hii tumefanya mashindano haya yanatangulia kama makaribisho ya mwezi wa Ramadhani, na anasimamiwa na Kaporo kila mwaka ndani ya mwezi wa Ramadhani. Lakini safari hii tunafanya katika mwezi wa Shaaban ili tuweze kutoa nafasi mashindano mengine yaweze kufanyika katika mwezi wa Ramadhani, na kiwango chake ni kile kile cha watu kuhudhuria katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Nasaha yangu kwa Waislamu ni kuhudhuria kwa wingi katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, tuweze kuona kwa macho yetu na kushuhudia namna ambavyo vijana walivyo mahodari kutoka mabara yote matano ya dunia ambao watahudhuria na kuja kusoma Qur'ani siku hiyo ya tarehe 23. Lakini kama halitoshi hilo, ni kule kupata bahati ya mgeni kutoka Saudi Arabia ambaye ni imamu wa msikiti ule wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Al-Madinatul Munawwara, anakuja na ndio wanakanyaga ardhi hii kwa mara ya kwanza. Hatujawahi kupata imamu yoyote kutoka misikiti hii miwili ambaye amewahi kuja Tanzania. Na kama alivyosema Sheikh Athman Kaporo, hatusemi Tanzania tu, tunasema Afrika Mashariki. Hatujapata sisi bahati ya kumpata imamu kutoka haramu ya Makka au kutoka haramu ya Madina alafu akahudhuria kwenye mashindano kama haya. Lakini safari hii walillahi alhamd, kupitia ubalozi na juhudi zao walizofanya na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA na Sheikh Athmani Kaporo, Mwenyezi Mungu amejalia taufiki ya kuweza kumpata mgeni kama huyo ambaye atakuja, atakanyaga ardhi ya Tanzania, tutakuwa naye, atahudhuria, atakwenda mgeni wetu atakayehudhuria anaiwakilisha Saudi Arabia nzima. Hakuna jambo zuri kama hilo.
Jumapili ya tarehe 23 mwezi wa pili mwaka wetu huu 2025. Insha Allah katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kutakuwa na mashindano makubwa kabisa ya kuhifadhi Qur'ani hapa Tanzania. Mashindano haya ni ya kimataifa, yatahusisha nchi zisizopungua 25 kutoka katika mabara yote matano ya dunia. Kuna zawadi watakazopata washindi watakaoshiriki katika mashindano haya, lakini pia kuna zawadi watapata wale ambao watakaohudhuria katika mashindano haya, kwa wale watakaowahi mapema na kupata bahati ya kupata zawadi hizo. Labda kwa kuzitaja kiharaka haraka, tuna gari, tuna bajaji, tuna bodaboda na vile vile tuna simu kadhaa. Ndani ya zawadi hizo kuna tiketi. Tulisema tano, lakini leo nimerekebishwa na wahusika wenyewe wanasema kutakuwa na tiketi nne za VIP. Tiketi akiondoka mtu hapa anakwenda kuhiji akiwa ni mgeni wa Malik Suleimani ibn Abdul Aziz, mfalme wa serikali ya Saudi Arabia.
يعني تحظى بدعم كبير جدا من وزارة الشؤون الإسلامية ومن معاليه معالي الشيخ حفظه الله تعالى في جميع أنحاء العالم، ليس في تنزانيا فقط ولا في أفريقيا، بل في جميع أنحاء العالم، بدعم سخي تقدمه المملكة العربية السعودية من خلال وزارة الشؤون الإسلامية والدعوة والإرشاد.